1 Peter 3:7.
Usipaogope. Hapo hapo hapo.
Right there.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Ndio mimi nikafundishwa hapa.
That's why I was taught right here.
Kila saa nimejaa uchungu nyumbani.
Every time I'm upset,
Kila saa ni manunguniko nyumbani.
every time murmuring,
Nina visheria vyangu nimeviweka, vinanitia uchungu kila saa.
I have my law set. They get me to bitterness every time.
Ndio juzi niliingia hapa Alhamisi, kasikia mhubiri anahubiri kuokoka ni neema.
That's why the other day I came here on Thursday. I heard the preacher ministering. Salvation is the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni utake mwenyewe.
It's until you will as a person.
Mungu haokoe mtu kwa nguvu.
God doesn't save one by force.
Kasema hiyo ni kweli.
I said that is very true.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kuchagua.
You need to make a choice.
Uamini alafu uchague utende.
You believe, then you make a choice and do.
Yeye hana upendeleo Mungu wetu.
He is no respect of person, our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mdogo uwe mkubwa, uwe tajiri uwe una kitu kingi, sheria imewekwa.
Whether you're young or elderly, be rich and totally poor, the law has been said, when you want blessings, he says, bring full tithe and offerings in my storehouse.
Ukitaka baraka anasema lete zaka na dhabihu na kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Food to be in my storehouse.
Mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sasa wamwagieni baraka hata mkose pa kuweka.
Try me in that way. If I can't pour you blessings till you lack space to keep them.
Haijalishi una 100, una 200, una 500.
It doesn't matter you have 100 shillings, you have 500 shillings with you.
Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama anavyokuagiza, baraka zitakujia.
He says, whenever you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, blessings will come unto thee.
Naye hana upendeleo, ati atie baraka na hutendi la Mungu, uenende anavyokuagiza.
And it's not respect of persons. Okay, to bring blessings and you don't do his work. You don't go by his ways.
Hana upendeleo, hana upendeleo.
He is no respect of persons. He is no respect of persons.
Haleluya, haleluya kabisa, hana upendeleo.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed, it's no respect of persons.
Upendeleo hana.
He is no respect of persons.
Mimi nikaanza nyumba na kichonyi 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 kichonyi, sheria zangu haya, kila saa nimejaa uchungu.
I started the house with the chonyi manners of life, my own laws. Okay. Every time I'm bitter.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa sivyo, maneno si chumvi ya kolea haraka haraka.
I was told that's not the case. Words are not like salt that you can measure.
Haya ambayo wewe anakwaza kila siku.
Whatever is offending every day.
Umewahi kumwambia mwenzako hii huwa sipendi, huwa napenda hivi?
Have you ever told your partner, I don't love this, I like this, I dislike this?
Si mtu ni aeleweke.
You need to make understand what is your will, what is your request, and what is your dislike.
Mapenzi yako ni yapi? Kutaka kwako ni kupi? Na kutotaka kwako ni kupi? Ulisema wewe?
Did you say to her?
Nasema hapana, mimi natarajia wewe anajua.
I say no. I expect her to be knowing.
Anajua ulimwambia.
For her to know, did you tell her?
Ah, bado.
Okay, I'm not yet.
Sasa wewe nakufundisha.
Now be teaching.
Amen.
Amen.
Wewe nakufundisha ueleweke wewe ni mtu wa njia gani.
Teach and be understood which type of a man you are.
Si mtu afanye kuwaza.
Not one to imagine.
Nikawa naanza maisha ya kichonyi.
I started a chonyi type of life.
Niliona nyumba haichangamuki, kila saa watoto wako chini, hata nikapoteza watoto wanne.
There was no cheerfulness in my house. Every time my children are lying down. In fact, I lost 4 children because it's battle all around in the house
Maana nyumba ni vita saa yote, kwa uchungu wa rohoni.
for the spirit vexation.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilikuwa na laana ya uchungu wa rohoni kwa baba.
Because I had a curse of the spirit vexation from my parents.
Nilimtakia kufa, sasa nikaona nimechimba kaburi nimezika.
I wished him to die. Again, I felt I've dug a grave and buried him.
Hukumu ya mauti ikawa iko mlangoni mwangu.
The condemnation of death was next to my door.
Hatupatani.
We could not agree.
Na si kwa neno makubwa makubwa, maneno yasiyo na maana.
Hey, this is not even a big matter. Very worthless things.
Lakini laana ni mbaya.
But a curse is very bad.
Lakini kwa mafundisho haya aliyofunuliwa baba missionary kuregesha watu nyuma, Bwana akanijalia ufahamu kwamba mimi leo hata nina maisha nyumbani, si ya kuelewana nyumbani mwangu, na si kwamba hata kuna maneno makubwa ya kukosana, ni maana nina laana.
But by these teachings that was given to our father missionary, projecting one back, the Lord enabled me the discernment that I today, I have life at home. We could not agree with my partner. And not that there's something big. It's because of our cars.
Nilidharau baba na mama walipokuwa hawapatani kwa mambo fulani.
I despised my parents. Whenever they never agreed, one day I made them sit down and teach them.
Hata siku moja nikawaketisha kuwafundisha, nawaambia we baba, mna shida nyingi hapa, maana ninyi hamjashikamana.
I tell them, you mama, so many problems here because you're not together.
Wakasema sikiliza, huyo mwana anasemaje?
Okay, they said, okay, listen to him. What does he say?
Baba akamwambia mama,
My father told my mother,
sikiliza hiyo kifaranga maana sasa baba,
listen to that chick.
I said, you father, you ought to be, you are divided.
natakikana muwe nini kitu kimoja, ninyi mko vitu viwili. Baba kama una akiba yako, mama ajue, na mama nawe kama una akiba yako, baba ajue, ndio mtakuwa na amani.
Okay, father, if you have the saving, the mother to know. If mama, you have the saving, father, that's when you'll have peace here.
Baba akasema, ya sikiliza mwana,
My father said, okay, listen to that chick.
kwani mama alisikiliza?
Did my mother listen?
Yai ulisikilize, yai itatoboka kesho,
You listen to an egg that can be broken tomorrow.
ambalo ukilikanyaga ni boli na
Once you step in it, it can break any time.
hata hakuangalia kwanza.
She never told me.
Najisikia nina hekima ya kufundisha watu maisha.
I felt I have a lot of wisdom with me to teach people about life.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwezi mmoja tu ilifanana kama tumeishi mwaka mzima.
Okay, only 1 month in marriage. It sounded we stayed the whole year.
Amen.
Amen.
Hata tumeoana tumepelekwa huko kwetu Chonyi, harusi imefanywa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tukaenda kanisani.
We were married, we gone back to Chonyi. The wedding was conducted on Friday. Now, Saturday, Sunday, we went to church.
Sasa Jumatatu tunarudi kwetu Mariakani.
Now, on Monday, we are coming back to our place in Marekani.
Kila mmoja hiyo njia ya kuteremka barabarani anasikia hilo sanduku aangushe kando.
Everyone, on there, we feel like we are tired with the bags.
Haleluya.
Hallelujah.
Laana ni kitu kibaya sana.
A curse is very bad indeed.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Maana tayari hiyo siku ya kwanza yenyewe tumewaziana tayari mabaya.
Because already the first day we were thinking division.
Ni nini?
What is it?
Kwa hivyo Mungu ni mwema.
So, God is good.
Alituitia mema.
He called us for good things.
Mkae humu mkiangalia, wewe ni ndugu, ni dada, ni kijana, ni mzee.
You abide here, looking very well. Your brother, a sister, ladies and gentlemen, your ways, your thoughts, your conduct.
Njia zako na mawazo yako na mwenendo wako, je, ni sawa sawa na neno la Mungu?
Is it according by the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.